Je, mkoani Dar es Salaam ambapo mkuu wa wilaya ya Ilala amesema serikali haitasita kuwachukulia hatua za kisheria wafanyabiashara wa nyama watakaokaidi maagizo ya serikali ya kuwataka wafanyabiashara wote kufanya biashara kwenye maeneo yaliyoboreshwa. Tuungane na Emmanuel Samuel.
Ni mkutano wa hadhara kati ya mkuu wa wilaya ya Ilala Ng'wilabuzu Ludigija na wafanyabiashara wa nyama katika machinjio ya Vingunguti jijini Dar es Salaam, ambapo mkuu huyo anatoa maelekezo ya serikali kwa wafanyabiashara hao.
Kuamkia kesho asubuhi, wafanyabiashara wote ambao walikuwa wamebaki kule, nyama yote lazima iuzwe kwenye mabucha na mavyuma yote ambayo yako pale leo lazima yang'olewe, na nitaleta usimamizi. Niombe wafanyabiashara kwenye hili tusiingize siasa.
Aidha, mkuu huyo anatoa nafasi kwa wafanyabiashara hao kuwasilisha dukuduku zao, ambao wengi wanaiomba serikali kuangalia upya gharama za uchinjaji wa mifugo pamoja na bei ya pango kwenye eneo jipya.
Leta ng'ombe zangu nimechinja, oda yangu zimepelea, aidha zimebaki, naambiwa nitatozwa fine na kulipa tena ushuru mara nyingine, wakati tayari nilikuwa nimeshalipa kwenye serikali kuu.
Maeneo haya yanaleta changamoto moja kubwa ya kwamba wachinjaji wa machinjio ya Vingunguti kuna watu wanachinja ng'ombe zaidi ya moja. Hii itakuwa ni very cost kwetu sisi.
Kisha mkuu huyo akatoa ufafanuzi kuhusu gharama za uchinjaji wa mifugo, huku meya wa jiji la Dar es Salaam Omari Kumbilamoto akieleza mikakati iliyopo kuhakikisha eneo la machinjio linaendelea kupanuliwa.
Tunataka urahisi zaidi wa wafanyabiashara, ikiwezekana mbuzi iwe 500, ng'ombe 1000.
Kwa mkuu wa wilaya ni mshukuru, ametoa maelekezo kwamba tuhakikishe tunanunua eneo la pili la kuhifadhi mifugo yao hawa wafanyabiashara.
Kufuatia maagizo haya ya serikali, zaidi ya wafanyabiashara 400 wa nyama wanatarajiwa kuhamia kwenye vyumba vipya kuanzia kesho. Emmanuel Samuel, TBC.